Kwa siku ya leo nilijua kuenjoy kutokana nilijua Simba kwa hali kwa Simba ageuki na furukuti. Ushanielewa? Ndio maana nikaja kwa leo kwa matokeo kabisa nikajua hali hii hali yenyewe ya kawaida, nikajua kivyovyote kwa Simba hii ambayo naiona na Simba na historia kufungwa Al Ahly atafunga goli 3 goli 4 Al Ahly. Lakini nicho kupata sitofahamu Al Ahly anatoka hapa na suluhu 2-2. Kwa hiyo 2-2 za suluhu hii naona kwa upande wa zetu Simba wamekalia koti kavu. Umeshanielewa? Kwa scoreboard ya mpira pale nasoma 3-2. Umeelewa? Unaenda nyumbani kule. Watakiwa ushinde goli 3-2. 3-2 utaipata kule kwa Al Hilal katika uwanja wao. Ushanielewa? Ni kitu ambacho kiwezekani 3-2 kuipata kule. Family line naona mtani kachezea mwenyewe shilingi chooni. Al Hilal ni timu ambayo kawaida mara kwanza wakishakubali wenyewe. Umeshanielewa? Na mara zote Al Hilal akija hapa apata mtani atapata matokeo. Kwa hata leo Al Hilal kama kuna kikosi cha serious na ni Simba kuna kikosi cha serious na angeka serious kikosi kazi kazi angepata matokeo hapa. Wale ni wa kawaida tu. Sema mwenyewe tu Simba mwenyewe kabugi. Sasa sijui kapotea potea vipi sijui. Ila sisi nimwambie mtani kitu kimoja. Aje hapa mwezi wa 11 sisi tumuonesha Al Hilal anafungwa vipi goli 3 nyumbani. Kibu ni mchezaji ambaye yanindokee. Kibu kindondoshea Kibu akuachi. Hata goli yenyewe umeiona ile ngoma imeletwa Kibu kasimama peke yake, hata goli kama utashindwa kushinda shehe wangu. Au kuna mwingine pale yuko Kibu. Ile ngoma imekuja imetoka huku kwa Chama, simu imekuja kule. Kule simu kuja kwa nani, imetoka kati. Kibu yuko peke yake, atashinda kufunga pale. Hata wewe hizi zako cheze mpira shehe wangu ushindi goli kama ile Nyoni. Au simpe ndio sifa credit kubwa. Goli gani pale kwa goli la ufundi? Mbona ngoma ile imepigwa imetoka pale kwa mtu kama Imani msikitini peke yake akashinda ile goli. Lile goli la kawaida tu, goli la Kibu. Ya shehe wangu, hata goli kidogo, hata goli la pili. Goli la pili alishinda nani labda kidogo? Maana wachezaji wa Simba mimi siwajui. Kanuti. Labda kidogo ile goli la Kanuti ndio goli la kiufundi. Ngoma imeletwa, Mabeko amejilei, Kanuti kaiweka ile goli la kiufundi. Kile goli la kwanza hapo la kwanza ile goli la Kibu. Kibu kasimama peke yake kama shimamu ipo msikitini. Hata anashinda kushinda goli kama vile. Lile goli la nani la Kanuti ile ndio goli. Ngoma imeletwa, yuko peke yake kaiweka. Mabeki amezubaa. Lile ndio goli shekhe wangu. Usimpe mtu kaidi kikubwa kwenye mchezaji mkubwa, mbava wafai. Lasta akazidi kuzifunga sasa zikawa ndefu. Mchezaji wa kawaida tu shekhe wangu. Kapata bahati ya kudaka mechi kubwa. Ile Ali Salimu ni kipa ambaye wa kawaida. Sema kapata bahati kukutana na mechi kubwa kama zile ndio ambazo zinampa majina. Ali Salimu ni golikipa ambaye kwa hata goli la pili lile ni goli limetoka kwake yeye. Mabeki wametulia, yeye mabeki wameenda huko, ushajilei wewe umetulia, inabidi utulie uangalie. Ngoma imetoka huko imekakata, inabidi ngoma ichukue. Unaona babaka nini? Sema Ali Salim kapata tu bahati ya kucheza mechi kubwa. Mimi naamini Manula akipona, Ali Salim hawezi kupata namba pale. Sema kapata bahati tu kukutana na timu kubwa kutoka pale Manula anaumwa. Na yule goli ya pili yule Ahmed Mpemba. Yule Mpemba wa Zanzibar amempata Mpemba mwenyewe na kazi vile vile, shughuli hakuna. Kwa hiyo bado mtoto lazima aonekane mzuri. Yule Mpemba ngao shughuli anayo. Mpemba yule mtoto asingeonekana mzuri. Ushanielewa? Ila kutokana na Mpemba mwenyewe aliyomleta shughuli hakuna. Ndio maana mtoto Ali Salim azidi kuonekana mzuri. Kutokana na Mpemba mwenyewe hakuna shughuli kabisa. Ila mimi naamini akirudi Manula mwenyewe Mpemba mtoto ana nafasi, bado ana mapungufu kibao. Hata goli la kwanza nataka mlaumu naye vile vile lile vile vile. Hata goli la kwanza nataka mlaumu vile vile. Kwa golikipa kwa kweli kamilika kama Degala, magoli yote mawili huwezi kumfunga. Maana ndio golikipa ambayo kwenye nchi hakuna mtu wote kwenye ligi kuu ambaye anaweza kumsumbua au anamfikia Digala. Hakuna Diala ambaye anamfikia.